Majina langu naitwa Françoise Ntimirangeza, naishi Belgique. Mungu amenitendea maajabu. Watu waliniona hawaamini, wako wanakimbilia hapa kanisani. Mimi nilipata matatizo hivi ni miaka 25. Wakati mume wangu naingia Islamu, mimi nilimshika Yesu, nikakatala. Siwezi acha Yesu. Nimepigwa, nimeteswa sana sana Burundi. Nikajaribisha, nikauzisha viwanja Bujumbura, nikampeleka Ulaya mume. Juu nimeshika Yesu na mume wangu sitaki kumwacha, ingawa napigwa sana. Tulifika Ulaya, mateso kaanza tena. Hivi nilikuwa naugua miaka 13 Ulaya. Hakuna ukimwi, magonjwa yote, mateso yote, baganga wakaishiwa, wakanambia utakufa hivyo hivyo. Watoto wakaona nitakufa. Watu wote walikuwa wanategemea nitakufa. 2002 nilienda ku Facebook juu watumishi wote 8 zaidi balikuwa wameshindwa na kuniombea. Wote wakashindwa kabisa. Mungu akanambia nenda Facebook utapata muombaji atakutibu. Hiyo hivyo hivyo ndo nikajaribu, nikatafutisha tafutisha huyu Mungu ananiambia acha. Mungu ananiambia huyu acha. Nikaenda kwa Baba Sumbe, sikuwa namjua kabisa. Roho ikaniambia fata huyu utapona na mashida yote. Hii ushuhuda ni ukweli na Mungu anajua. Nikaanza mufata. Nilikuwa nimeachana mifupa hapa mgongo. Mashine, vipimo, wakasema hutapona, utakufa hivyo hivyo. Niliponea kwenye mtandao.
Amen.
Kwa hiyo uliponea kwenye mtandao wakati unatufollow.
Magonjwa mawili niliponea kwenye mtandao wakati wazungu wote mamashine walisema hutapona, utakufa hivyo hivyo. Hauna ukimwi, hakuna ugonjwa, lakini magonjwa yako hatujui. Nilikuwa naugua magonjwa 13 asiyoonekana kwa mganga.
Naona na mguu pia, naona picha ya mguu.
Muguru leoza, ingine kavimba kabisa tumbo, unaona? Ilioza miguru ikavimba, tumbo ikakuwa kubwa sana. Tumbo ikavimba, baganga wakakosa ugonjwa, napata kama kisu kiko kinanikata tumboni. Nikapata stroke, mishipi katika katika, nasikia nanuka sana damu mupua na mkinywa. Naambia watoto mimi nanuka. Baganga wakaona damu ilivujia ndani. Hii mguru ulivimba sana, yote ilivimba kabisa. Angalia hapa. Nilioza kabisa. Baganga wakakosa ugonjwa, wakachukua hata nyama kwenda kupima mu mahospitali makubwa makubwa, wakasema hii magonjwa hatujui.
Ndio.
Nilikuwa nimeoza, nalala miguru juu, baganga wanakuya kunifunga minani, nabaki nyumbani hivyo hivyo, kichwa chini, miguru yuru. Niliteseka sana. Nikapata ta ugonjwa kama hii tule tuvidudu twa toilet twa choo tunauma. Hii magonjwa yote nilikuwa naugua saa 9 ya usiku ndo nateseka. Baganga walitafutisha hata mumishipa. Sasa watu yote walishasema nitakufa, watoto walishaona nafika mwisho kabisa, na shimama dakika 30 naanguka, na ikala dakika 30 na nachoka, na baki nalala.
Ndio.
Nasubiri kifo, nikasema Mungu jina lako litukuzwe. Nilikuwa nasema ta maumivu yote, najua Mungu utaniponya, Mungu utanisaidia. Mateso ya nyumba Mungu utasaidia. Kila siku nikiumia nasema jina lako litukuzwe. Sasa
Ndio.
nilikuwa nakuya kwa uficho, juu bakijua nimekuya yo maadui banapita bananijaribu sana. Hata ndege natetemeka wala naanguka mu ndege ndani. Nikisema Yesu tu inaniachia. Mubarabara nakutana na kanamuke kamoja karefu Kanamuke kazungu
Kama mwanamke. Aha.
kanakuya hivi hivi mbele yangu, sasa vile kanataka kuniingia, nasema kwa jina la Yesu, kanaruka sasa vile kanafurahi.
Kanajisapia. No.
Hii madawa yote haina ugonjwa, nilikunywa miaka 13. Pressure nilikunywa miaka 13. Hii ni dawa ya mwisho kabisa, ile ya mtu atakufa.
Oh.
Hii ni dawa ya kutoa damu mukichwa. Hii ni dawa ya maumivu mutumbo. Madawa mingi. Tangu nikuya hapa kwa official juu wasinione wale maadui, ni marafiki tu wa mume wangu. Nilifika hapa Desembe mwaka jana.
Disemba mwaka jana. Ndio.
Nilikuya nikaanza kohoa hapa juu nilikuwa na kikohozi kisioisha, balikosa ugonjwa, mwili unaota kama mamba. Mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi naota mwili hapa, magamba hapa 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 hapa, siwezi tembea, homa kubwa sana, miaka mingi, kila mwisho wa mwezi saa 9 ya usiku ndo nilikuwa nakufa.
Magamba.
Ni vingi sana niliumia. Sasa ile wakati nakuya hapa nilianza kumbwa hapa mbele, nikakohoa sana sana sana, nilikohoa balikosa magonjwa yote. Hapo hapo magonjwa yaliishia hapa. Sijarudi kohoa.
Amen. Amen. Amen.
Ile pressure iliishia hapa hapa.
Pressure ilishia hapa hapa Disemba ulipokuja Disemba.
Hapa hapa. Hii madawa yote sijarudi kunywa hata moja tangu Desemba.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Na hivi wanaanza nisema niko Freemason, niliomba kwa Freemason nikasema Mungu mwenyewe anajua niko mchawi, Mungu mwenyewe anajua. Namtukuza Mungu sana sana sana. Nilipata Mungu hapa, waombaji walishindwa wote mingi, na magonjwa 13 asiyojulikana kwa waganga wa Bulaya.
Lakini leo namshukuru Mungu, umerudi kumshukuru Mungu, amekuweka huru.
Mungu namshukuru namtukuza, nacheka, sikuwahi kucheka, nacheka, nafurahia mpaka nalia kwa furaha.
Pe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus. She's happy. She rejoices.
Baba yetu alikuwa kule Amerika, nikafata vipindi vyote. Nilikuwa nasikia maumivu hapa mkichwa, nilipita naona nadondoka sawa sawa, madamu mingi kichwa, nikasikia mpaka leo hamna.
Amen.
Hii ulipiga wakati unasema
Wakati namaliza kudondoka
ulikuwa unatoa damu
damu na nilikuwa na maumivu pua inatoka huku juu, nilikuwa na kitu nanyanyua saa vile kilo 20.
kwa mdomo, kwa pua.
Baba kaongea akasema mushike kichwa yenu kule Amerika.
Ndio.
Hapo hapo nilidondoka, na ndo mara kwanza maisha yangu nadondoka, nikapita napona hiyo mchoko.
Wewe ukiwa Ubelgiji, mimi nikiwa Amerika, wakati nafundisha wananifuatilia kwa mtandao.
Ya. Ya. Nafata
Wewe ukadondoka huko Belgium, kwa hiyo ukaanza kutoa damu.
Nilipita nafanya picha juu nimesikia niko uhuru mukichwa.
Kutoka hapo
Hakuna tena. Na ndo mara kwanza nimedondoka.
pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Ndio.
Kuna wakati mizimu inakuya saa 9 kabisa nashikwa, yes, yes, nakatara kutoa, lakini nikiweza kutoa Yesu kinakimbia. Siku moja baba ndani aliniokoa, vilikuwa vimenipiga sana, nikamwona baba nakuya huku, achia mtoto wangu. Hivyo hivyo nilipitana ramuka, oh, nikasikia ndo hivyo. Napenda sasa kushuhudia matendo makuu baba alitendea Bujumbura watu watatu. Mtoto wangu alifunguliwa, nakuwa natenganishwa, watoto wananikatara tamu aka wanakosa kunisalimia, lakini mambo yote nishasamehe. Ile wakati baba iko Tampeti, nilipoenda nyumbani mtoto anaanza kunambia mama salama, mpaka leo ananiambia habari mama, magharibi, usiku mwema.
Mungu akubariki kwa ushuhuda huu.
We thank for God bless you.
Mungu akakutetea na uzao wako na mambo mengine ambayo yakuwa kwenye haja ya moyo wako. Unaporudi usikie ushuhuda na matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyafanya. Na wote wanaosikiliza wenye mateso sugu, Yesu amefufuka, yu hai, hajabadilika. Mungu akubariki sana.
Go and be blessed to you and your family and other people who have had this testimony, the people with a chronic sickness.
Jesus.
Jesus have rose again and he's alive.
Mungu akubariki sana.
And God bless you.
Amen. Amen.